So nakumbuka venye nilikuwa na shida mob. Eh? Nikakuja, nikaenda kwa marafiki zangu, wakanikataa, kuja kwako, Yesu alinikubalisha but
Choka. Because vile nilikuwa na trust tu boy, nilikuwa naona hatuwezi achana. Na then alikuwa ananisaidia. But tangu nipate ananidanganya, sioni vitu zikienda vizuri na yeye.
Ilikuwa red handed, tulimpata kama na cheat.
acha mimi nataka kumjua.
Eh?
Hadi mimi nataka kumjua.
Nataka kujua boyfriend wa Allison.
Eh.
Haiwezi leta shida Allison. Hello guys, tuko hapa mtaa na tuko na wageni fulani hapa. Kama cameraman itaonyesha baadaye. So guys, keep subscribing. Tuko road to 20K subscribers na tunaomba tufike before the end of this year. Hapa niko na Christine, tumemkawia sana, na tuko na Allison, rafiki yake Christine sana. Na wenye wamewatch video yenye tulifanya like sijui last month, walikuwa wawili hivi na kulikuwa na shida fulani, but tulikuja tukatatua hiyo shida na saizi tunaona Christine ako hapa na rafiki yake. Okay, mimi ndo nimeita Christine after Allison kuniambia nimeita Christine akuja hapa, there is something ako nayo angependa kushare na rafiki yake Christine. So tunataka kuisikiza, nyinyi pia msikie, and manze keep sharing this video iende viral. Allison, niaje?
Poa sana.
Kuna huzuni sana. Kuna huzuni na kuna rafiki yako hapa hivi.
Hey, niko na shida mingi tu zinanisumbua kwa akili.
Na shida mob eh? Christine manze tumekukawia sana. Ukoaje?
Niko poa?
Uko poa? Unaendelea aje?
Eh, niko poa kabisa.
Mm.
Eh,
Life inakupeleka aje kwanza, hebu tuambie ama bado kuna shida mahali?
maisha yangu iko tu fine.
Mm.
Hakuna mabonde.
Nasikia ulipata job. Ni kweli?
Eh,
Mm. Sasa kunaendelea aje? Uko shule, uko ama unafanya nini? Tuliambiwa mara uko shule, mara umepata job sasa. Labda wewe ndio tuambie kama tulikuwa tunadanganywa ama ni ukweli.
job naendanga tu kuhustle kidogo na bado nasoma.
Mm.
Eh,
Na last time ulipata, tuliambiwa ulilipa ile 20K.
eh.
Ulilipa aje? Juu haikufika, haikuwa imefika 2 months ulikuwa ushalipa. Ulipewa na madhe ama ulifanya kazi ukapata ama nini?
Nilienda job, though sikuipata yote, but nilichukua car loan kwa kazi.
Mm. Mm. Oh, job place huko.
Eh, but nitarudisha tu.
Mm.
Eh,
Kwa sasa ulikuwa umechukua ndio uweze kulipa Allison.
yeah.
Wachane na hiyo story.
Eh,
Oh, but mmekuwa mkiongea na Allison kweli hata kama after kumlipa hiyo pesa?
tumekawia.
Mmekawia.
Yeah.
Yenye Allison hajakwambia chenye inaendelea.
Bado.
Okay. So, okay, mimi ndo nimekuita hapa hivi juu Allison aliniambia nikupigie simu mkuje hapa kwangu. Kuna something angependa kukuambia na niambie. So, yeye ndo atuambie, aje afungue roho, atuambie shida iko wapi, tuone kama tutaweza kumsaidia. Allison, uwanja ni wako. Sasa sijui shida ni nini yenye unapitia saa hizi. Unaweza tueleza? Ueleze wale mafans wako pale pia. Maybe advice zao pia itaweza kukusaidia. Pia sisi pia tukisikia hiyo shida yenye uko nayo, tutaweza jua kama tutaweza kusaidia pia. Allison, nani Christine pia ako hapa.
Yeah, nashukuru sana kwa Christine kuja. Mi niko na issue. Yaani hadi sijui niseme issue yangu inatoshana aje. Because kusema ukweli, niliingia into a relationship. Ile time, unakumbuka ile time ukikuja hapa kwangu? Nikakwambia sitaki kukutana na boyfriend yangu. Nakumbuka? So kulikuwa na arguments fulani tulikuwa na chali yangu because nilipata ananicheat. And so kakuwa like hatuelewani. Na ile nyumba yenye naishi, yeye ndo alikuwa ananisaidia kulipa. Unaona? Na my mom anajua vizuri. Okay, yes, anajua naishi mahali but hajai jua nani ananilipianga nyumba because anajua nafanya kazi ka side hustle because bado niko shule. So mi nilikuwa nimekuita hapa because as your friend Nilikuwa najua naweza pata usaidizi kutoka kwako because last time si nilikusaidia. So nilikuwa najua unaweza nisaidia at least kidogo, like for about 2 months hivi. Unisaidie tu na pesa kidogo. Niweze kujistabilize because sahii mimi na chali yangu hatusikizani. Sasa unaona, hiyo ndio tu the reason imefanya nikuje hapa. Because siko sure kama tutarudiana na yeye. Juu bado hatujakaa chini, tukaelewana. Niko tu, I'm so confused.
Sasa nataka nikusaidie aje?
Saa vile nasema nilikuwa naona kama unaweza nisaidia at least na pesa kidogo. Yeah, ile chama nilikuwa, yes ilikuwa inanisaidia but sasa unajua sahii tunaelekea December. So sahii tulisimamisha chama mpaka tutaanza tena next year. Juu unajua sasa watu wanaendanga vacations, wako na ile plans zao. Unaona? So for now, hakuna chama imesimama mpaka next year. So sipati do anywhere. Na then nimekwambia chali yangu ndo alikuwa ananilipia nyumba.
Na mbona usimuitishe?
Sasa si nimekwambia mi na yeye hatusikizani. Tuko na arguments, hatuelewani because nilipata akinicheat. Sasa unaona?
For now, sioni kama nitakusaidia.
Okay, tafadhali.
But you have to give me a duration of 2 months.
Wa sasa nitaenda wapi? Unajua sasa nyumba yenye naishi, huu landlord wetu anataka kulipa before the deadline ya kulipa nyumba. So nilikuwa nataka unisaidie for those 2 months.
Allison. Acha nirudishe scenario yangu back then. So nakumbuka venye nilikuwa na shida mob. Eh? Nikakuja, nikaenda kwa marafiki zangu, wakanikataa, nikakuja kwako, yes walinikubalisha but nika ulikuwa 50-50. Tulinipatia duration ya one week. Ulinipea 20K, yes. Yenye ulichukua kwa chama but nilikurudishia, si ndio? Can't imagine you are the one now in this situation.
Mi hata sijui nifanye aje. Nasikia tu nimechoka. Because vile nilikuwa na trust huyu boy, nilikuwa naona hatuwezi achana. Na then alikuwa ananisaidia. But tangu nipate ananidanganya. Sioni vitu zikienda vizuri na yeye.
Wah, sasa nitakusaidia aje? And that siwezi kuambia uende kwa mama ama utaenda kwake.
Wa, sasa hapo kwa mama yangu, hiyo ni situation ingine saa worse.
Why?
Cause unajua mama yangu alikuwa amenikataza kudate. Because sahii si niko shule. So alikuwa ananiambia nitadate nikimaliza shule. For now nafai kukaa like that. No dating. Because alikuwa ananiambia how men are bad outside. Sasa yeye akasikia hiyo scenario yenye ati na date. We si atanichinja. Mami sitaki hata imfikie. That's why nakwambia.
For now mi naona ikiwa hard cause naona ile 20K nilichukua nilikurudishia ilikuwa ya job. Actually hadi job sijakaa. So ndio maana nilikuwa nakwambia nipatie duration ya 2 months. Tuone venye mambo itakuwa.
Aki tafadhali. Aki sina beshte mwingine naeza ambia.
Enda, unaweza enda kuongea na landlord wako, usikie venye atasema.
Hatanielewa. Hatanielewa kabisa. Because mi hata sijui nikwambie aje ndio uelewe. Nimechanganyikiwa. Nilikuwa tu nataka usaidizi kutoka kwako tafadhali. As just a friend.
Okay, give me time, I will give you feedback.
Aki tafadhali, lakini usiniangushe.
Siwezi. Najua pia wewe ulinisaidia. I will give you feedback.
Allison, wewe vile ulitoka hapa hivi na huyo boyfriend wako. Okay, ile siku vile tulimaliza. Mbona hamkuongelea mambo na nyumba hapo hivyo kama ni yeye alikuwa analipa nyumba? Ama after hapo ndo mlienda mkaongea mkakosania huko ama nini? Hatukusikia mkiongelea mambo na yeye ndo analipa nyumba.
Najua sasa hii issue ni mi na yeye hiyo time najua nilikuwa na hasira. Sikuwa nataka kumuongelesha. Sa mi alinitext because nilienda nikamunblock, akanitext akaniambia Nyumba yenye alikuwa analipa ataacha kunilipia.
Mm.
Na then hiyo issue na Sharon akaniambia atamleta nimuone, nikiamua kumsamehea ni sawa.
Mm.
Sa mi sitaki aone ni kaa nilikuwa nampenda juu ya pesa because alikuwa ananilipia nyumba.
Mm.
Sitaki ikuwe hivyo. But nampenda, yes, kumpenda nampenda. Na naeza taka turudiane. But at first nataka kujua tu ukweli, nijue hawayuko na Sharon.
Mm.
Hivyo tu.
So wewe haja yako ni unataka au ulipiwe rent ya huu mwezi na next month.
Niji stabilize kwanza.
Job nayo job yenye uko apart from hiyo chama, job yenye uko hawezi kupea hiyo doo ama?
At first nilikuwa nafanya ka side hustle ya beauty shop.
Mm. Mm.
But sahii vile kunaenda, si unajua tu vile economy iko.
Mm.
So sahii niliacha because tena niko na studies. Siezi deal na vitu mbili the same time.
Mm. Mm.
So nikaacha because ilikuwa ina take a lot of my time. Na sahii shule inahitaji my time because nafanya exams.
Mm.
So nikaacha, so sahii I'm so down kabisa totally.
Okay. Mhm.
Hiyo ndo issue.
Yeah. Christine, huwezi hauna anything yenye unaweza msaidia nayo maybe hata kama ni one month. Mimi pia nione kama tutaweza msaidia pia, hata tumsaidie pia one month.
Ningetaka sana kumsaidia but for now, actually sijui venye nitamsaidia. Maybe anipatie time.
Mm.
Nitamcall nimpatie feedback.
So unaweza msaidia lakini.
Yeah. Pia alinisaidia so siwezi taka pia akuwe ile ati.
Yeah, nakumbuka alikusaidia na ukarudisha. Unajua kama ungekuwa umerudisha na angekuwa anakukaza umrudishie ile pesa aweze kujisaidia nayo. Sasa okay, mimi kwangu mimi naweza nikakusaidia, lakini naweza kusaidia kukulipa hii month. But sasa how about next month? Na pia nahofia naweza lipa ni boyfriend wako tena kuja nijamie, unaona? Imekuwaje na kulipiaje nyumba kama nani? Sasa hapo ndo shida. Angalau ingekuwa ni huyu ndo nakulipia. Ama maybe nimpee nikikulipia useme ni huyu. Ai, tushaeka kwa kamera. Hii haiwezi fanyika kitu ingine.
Sasa hapo ndo sijui. That's why mi hata nataka if ingekuwa possible tu mapema tukutane na Sharon nijue kama ni ukweli au hayuko pamoja.
Ndio. Mm. Okay. Then si unaongea na huyo boyfriend wako.
Na tuongee, yeye ndo alinitext after that mi sikumjibu tena. As in,
Then mbona usimshtue huyo boyfriend wako, muulize kama amepata huyo Sharon, so that muongee muweze kutatua hiyo maneno, mjue kama utarudiana na yeye ama vipi, ndio muendelee kama kawaida. Kama ni yeye ndo alikuwa anakulipia rent, azidi tu kukulipia rent. Wewe umesema unaenda shule, si ndio? So mamako anajua kwamba kuna mwanaume nje analipa rent?
Mamangu hajui. Ndio maana nimeambia Christine, mamangu akajua, atanimaliza.
Ajui.
Hapana, siwezi hata taka ajue. Sitaki anything kama hiyo ajue. Because huyo boy sijui hata mpeleka kwetu, hajui kwetu, hajui wazazi wangu. So, hajajua.
Hajaijua, hajai hata julikana. Sasa mamako si maybe mamako ataona hii video ama yeye si mtu wa mtandao.
Hajai. Yeye haangaliangi mtandao sana.
Mm.
Sio mtu wa fun wa kuangalia mtandao.
Mm.
But akajua, yes, unajua ako na marafiki, atamwambia.
Mm.
Mi sijui itaenda aje.
Then unafaa
Ama uende umwambie.
amwambie
Eh.
Mi siwezi. Siwezi peke yangu.
kama ikiwa mbaya huwezi peke yako. So you just look for a friend akusaidie.
Yes.
Finya hivi.
Hapo ni ngumu.
Look, angalia tu rafiki. Kama wewe huwezi enda kusema, huwezi face madhe, then kama Christine anamjua,
Kujua,
kujua madhe
anamjua lakini si sana, ile tu kumsalimia tu hivyo kama rafiki.
si sana. Mm. Then you look for a friend mwenye amezoeana na mamako aende amwambie on your behalf kama wewe huwezi mface mamako.
Lakini sasa sijui mamangu atachukulia aje.
Kuna shida. Juu sasa yeye unajua na yeye anakulipia fee akijua mtoto wake anasoma, kumbe huko mtoto wake ameingia kwa mapenzi.
Na tena sijui kama huyo kijana alikuwa serious na mimi ama ananicheza na wao.
Before juane na huyo kijana, kwani ulikuwa unaishi wapi?
Mimi nilikuwa nakaa na wazazi wangu tu, then ndo nikaingia shule, ndo nikatafuta nyumba because kuenda shule na kurudi home inakuanga kuchovu mingi sana, so nikatafuta nyumba tu nearby.
So vile utafuta nyumba, huyu mama zetu alikuwa anakulipia nyumba ama
At first alikuwa ananilipia, then nikakuja nikamwambia nimepata job, so after that so nikamwambia naweza jilipia, but at the end, at the back ilikuwa ni chali yangu ananilipia.
mama zetu alikuwa anakulipia job? Oh.
So that's where nilikutana na chali yangu tukaanza hivyo. Kaendanga tu hivyo. That's why it was so hurting vile nilipata ananicheza na nilikuwa nampenda, like vile nilikwambia tu nampenda tu na roho yangu yote.
But Then wacha tuongee na huyo boyfriend wako. Juu hata mimi niko na namba yake, nitampigia nimuulize mambo na huyo Sharon kama tayari anaweza mpata, tuongee naye. Manake last time mimi mngeniambia hii story, ungetuambia hii story tungemuongelesha hapo kwa kamera huyo boyfriend wako. Juu ule naye sisi anakupenda ndio, lakini wewe ni kama vile ulisema unataka kuona kwanza Sharon uhakikishe kwamba wameachana na Sharon, si ndio? Then I think hakuna issue kubwa hapo. But in case kuharibike sana, Christine utamwambia kama unaweza msaidia. Kama unaweza pata do kidogo, hata kama unaweza pata 1 month, mimi pia nitamsaidia 1 month. Tuone kama atapush. But I think by January, in case, that is in case mkose kuelewana na boyfriend, si ndio? But upande wa food nini, si mzazi ndiye anashughulikia.
Ni
Kama ni nyumba peke yake ni boyfriend, hiyo haina shida. Then tutakusaidia tujue vile tutafanya. Acha tungoje huyo boyfriend wako kama okay, tunaweza sema boyfriend ama ex, sijui kama atapata huyo Sharon. Tumpata ni sawa, tutakuja tuongee. Ni sawa.
sawa sawa.
So Christine, tunashukuru sana vile tumekuona. Kama uko sawa, hakuna kwanza, hebu nikuulize, uko kwa madhako ama uko wapi?
Mi niko kwetu.
Uko kwenu?
Yeah.
Kwa madhe.
Yeah.
Madhe yako anaendeleaje? Bado okay, haupo msumbui kama kitambo. Vile alikuwa anasema. Juu wewe alikuwa anasema unakuja tu kutoka shule tu hivi. Kwanza madhe alisema mambo na shule ameweka X. Sana nasikia tena ushaenda shule tena. Madhe alikuonea huruma ama aliona tu uendelee tu na shule? Ama ulienda ukamuongelesha vizuri akakubali kukurudisha?
Tuliongea na yeye akakubali, nikarudi shule. Bado ukitoa shule bado niko na ka side hustle mahali. Yeah.
Basi hizo umechange unamsaidia mzazi.
Sasa hii niko poa. Si hata wewe unaona sikaa kitambo.
Sasa mimi sisi naona umefurahia ndio, lakini sasa maybe chini ya maji, chini ya maji, unacheza chini ya maji.
Mm. Mm.
Sasa sisi tunafurahia kumbe watu wanaweza change. Kama madhe alikupea kiboko kidogo. Sawa, tunashukuru manzi, sisi tuko hapa, acha tushughulikie Allison. Yeye pia anapitia shida yenye alipitia, but si sana vile, yake ni a bit tofauti kiasi, but tuko sure tutatatua.
Mm.
Manake boyfriend wake naye tulimpata kama ile naye ilikuwa red handed, tulimpata kama na cheat.
Hata mimi nataka kumjua.
Eh?
Hadi mimi nataka kumjua.
Nataka kujua boyfriend wa Allison.
Yeah.
Haiwezi leta shida Allison. Allison si alikataa, si ama umechange saizi?
Eh?
Umechange saizi hakuna au hauoni ya eh?
Ah, we, hiyo ni the past.
Hiyo ni kitu ya kitambo.
Hiyo ni past. Mm.
Kwani umeokoka nini?
Eh?
Allison, are you okay? Christine kumuona your ex tuseme, juu hamjarudiana bado.
Mi sina shida, naweza tu muona. Juu sahii naamini amechange, amebadilika. Iko sawa.
Okay. Mimi sina shida. Mimi vile mtasema, bora tu msije mkaniambia mara oh kumeenda aje oh. Eh? Christine, nadhani kuko sawa. Sawa, utakuja muona. Wacha tu tutatue mambo na Sharon. Wakirudiana utakuja kuona, si ndio? Ama hata sikia Sharon unaweza kuja tu muone tu. Msalimie vile Allison atakwambia. So mtatue tu nyinyi wawili, but in case upate ka kitu mtumie Allison, juu yeye pia alikusaidia. Maybe atakurudishia, si utamrudishia Allison?
Hiyo lazima.
Utamrudishia ama utamrudishia?
Pia anaweza kosa kurudisha.
Utarudisha?
Unasikia hadi vile tu amesema nitamrudishia.
Oh, lazima.
Sema anaweza kosa.
Eh?
Anaweza nikosa.
Sawa, atakurudishia. So guys, thank you so much guys for watching. Tumekuwa hapa na Christine na Allison, na umesikia vile Christine saizi anasema amechange, but hatujui. Maybe atuambie kwa kamera, but huko nje ni hatari, but tuna ha? Uko sawa?
Choma.
Sawa, siwezi choma sana. So tuko sure ako sawa. So saizi Allison ndo ako na shida. Tunajaribu kuona kama tutaweza kumsaidia. Ni ya salary yake. Okay, I said the salary. Anataka kulipiwa nyumba hii month na next month kama bado anatatua story yake na chali yake. Chali yake na analipa rent. So guys, tukutane kwa next video tukiangalia vile tutapata anaitwa Sharon. Sharon tutamleta tumuulize vile kunaenda kuliendaje mpaka akaingilia chali ya wenyewe. Lakini tunaelewa wasanii wanapitia changamoto mob, but yule alipita na nisichome juu yuko hapa. So guys, tukutane kwa next video. Thank you so much for watching. Keep subscribing, msikose. And behind the camera ni Chisaka. Chisaka kuna channel pale inajiita Chisaka Comedy. Fikeni pale msubscribe, mlike pia, mshare. Na pia tuko na friend wetu pia anaitwa Dangulo TV. Endeni pale pia msubscribe.